Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika sala na nguzo zake, na leo tutaingia arruknu athamin, nguzo ya nne katika nguzo za sala. Leo tutazungumza kuhusu alquudu litashahhud, kikao cha tashahhud, yani kikao cha attahiyatu. Ni kikao gani hicho na namna ya kukaa attahiyatu? Ndugu zangu Waislamu, ni kikao cha mwisho ambacho kinachofuatia kikao hicho attahiyatu hiyo, baadaye unatoa salamu. Wacha kile attahiyatu ya kwanza, yani kikao cha kwanza ambacho ukimaliza unapaswa kusimama. Kwa hivyo kinachozungumzwa hapa ni attahiyatu ya mwisho. Tuseme sala dhuhuri, raka ya mwisho ile ya nne, atahiyatu yake ile ndio nguzo katika nguzo za sala. Ikiwa sala maghrib raka ya tatu, atahiyatu ya mwisho ambayo raka ya tatu ndio nguzo katika nguzo za ibada tukufu. Ikiwa ni salatul fajr, basi raka ya pili ndio nguzo katika nguzo za sala. Kwa hivyo hapa kilichokusudiwa atahiyatu ambayo ya mwisho inayofuatia kutoa salamu. Ama sala zenye raka mbili kama tulivyosema, sala ya dhuhuri, tuseme sala ya alfajiri, basi inakuwa tahiyatu moja tu, nayo ni nguzo wenyewe. Kwa hiyo sala zenye raka nne ndio raka nne salatu dhuhur, al-asr na isha, hii inakuwa raka ya mwisho ndio nguzo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni nguzo na dalili yake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkuru llaha qiyaman wa qu'uda, mtajeni Allah mtukufu hali ya kuwa umesimama na umeketi. Hiyo ndiyo kisimamo cha nane cha tahiyatu, na ni nguzo katika nguzo ya ibada tukufu ya sala. Ama namna ya kukaa tahiyatu, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba unapaswa iwe katika haia alqu'ud, umbile la kukaa hasa, nalo ni mwenye kusali anapaswa kunyoosha mgongo wake ukae sawa, kisha aulaze mguu wake wa kushoto halafu hali ya kuwa ameulaza ameukalia, halafu kama taweza anyanyue mguu wake wa kulia. Hivi ndivyo kikao cha tahiyatu kinavyokuwa kwa nyuma. Mguu wako wa kushoto unaukalia, yani kwa lugha nyingine unaulaza, usiusimamie, yani usiusimamishe, na mguu wa kulia ndio wasimamisha kama utaweza. Na utafanya matumbo ya vidole vya miguu yako viko katika ardhi, vimeegemea pale, ili ncha zote zimeelekea kibla. Kwa hivyo ndio namna ya kuleta hii atahiyatu, na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kana yafrishu rijlahu al-yusra, alikuwa akiulaza mguu wake wa kushoto, wa yansibu rijlahu al-yumna, kisha akiusimamisha mguu wake wa kulia. Na hii ndio vizuri na sunna. Na kama hutoweza kunyanyua mguu wako wa kulia, Basi hata ukaukalia vile vile. Muhimu usije ukaisimamia yote miwili. Hivyo ndivyo kwenye katazo. Wallahu a'lamu wa ahkam.